Kwamba Dulla kampenda na mwanamke kampenda Dulla. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu anakurupuka kumuoa mwanamke asiyompenda, ni kitu ambacho hakiwezekani.
We.
Ehe, pambe kama pambe nyingine, ataona maisha mengine ataendelea.
Ni lazima ufuate moyo, unasema nini juu ya huyo mtu?
Sikia, kwa hiyo wewe hapo ulipo unaweza kuoa mwanamke ambaye umpendi. Unaweza kuoa mwanamke ambaye umpendi.
Yaani kabisa simpendi kabisa.
Afu ukamuoa. Dulla ana ubaya gani? Samboy mtoto mzuri hatari.
We, Dulla handsome.
Handsome unamuonaje kwanza? Kila utakapomweka anakaa.
Dulla handsome.
Kila utakapomuingiza anaingilika.
Ngoja kwanza, Dulla ni handsome.
Handsome sana, ubaya gani jamani?
Jamani, comment huko, comment eh.
Sijui.
We Dulla handsome.
Mzuri ndiyo jamani.
Mwene.
Senye ila nyinyi.
Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTVTanzania, nawapenda sana. Mwah.
Mwene, habari za saizi?
Safi.
Naona huko.
Nipo ndugu yangu.
Sema siku hizi umenenepa.
Ah, nimelizika.
Umelizika. Au mzee baba anatunza nini?
Hamna, nimelizika na maisha yangu.
Ah bwana wewe.
Kweli.
Mzee baba anakulea vizuri kabisa.
Ah, nalelewa na kazi.
Eh?
Nalelewa na kazi, nalelewa na matajiri zangu.
Okay.
Na nalea kina Lamata Lea. Ukiwa na Lamata kwa nini usinenepe?
Ah, yule ah.
Yaani ukiwa kwa Lamata ukikonda basi wewe una roho mbaya.
Jua kali inapendwa kweli kweli. Hivi niambie kuna nini?
Ah, Jua Kali ni series ya taifa, sina mwenyewe unajua eh?
Wewe ni series ya taifa kabisa.
Series ya taifa, nyingine zinakuja, zote ni series lakini ile kimataifa zaidi.
Nimeona mdogo wako ama kaka yako Dulla Makabila amehamisha upepo, ameenda kwa Rushaynah. Hii inaleta picha gani na umeonaje mwene?
Anaoa. Tutawaambia, si tutaona kama tulivyoona kwa mdogo wangu Zai na kaka mkubwa Manara, na pia tutaona kwa Dulla, tutaona kwa sababu ndoa sio kitu cha kificho. Sio kwamba ndoa inakaa ndani kama utumbo. Kila kitu kinakuwa kiko wazi. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu awape maisha marefu kwenye ndoa yao, wapate watoto zaidi na zaidi wenye afya njema.
Sawa. Lakini mapenzi ya aina hii unadhani watoto wanajifunza nini kwa mapenzi ya aina hii?
Aina gani jamani tena?
Si kama hivi Manara amemchukua Zailisa, Zailisa alikuwa kwa Dulla Makabila.
Jamani alikuwa si wameachana? Mbona jamani mnapenda kukuza mambo jamani, mnataka kugombanisha watu. Sasa nyinyi mnataka kutugombanisha sisi wanafamilia. Kwa sababu wale walioana wakaachana, sasa hivi yule iko na ndoa yake na huyu anaendelea na maisha yake. Kwani wameachana jana? Ina maana kwani wameachana ndio yule akafunga ndoa? Msee kututia ubaya jamani waandishi, hebu tuacheni kwanza tupumue zetu, tupate kuelewana, hata tukikutana tupate kusalimiana.
Tunachozungumza mapenzi ya aina hii ama ndoa za aina hii zinafunza nini?
Jamani mimi sitaki kuingilia kwenye maisha, mimi msinigombanishe na hawa watu kwa sababu tunaheshimiana nao. Waandishi mbona mnapike peke kama ushuzi wa ngomani? Msitugombanishe na watu kwa sababu watu tunaheshimiana nao. Sasa ukiniambia mapenzi ya aina hii mimi nitakujibu nini?
Zailisa unamuonaje kuingia kwenye mahusiano na Manara?
Jamani, Zailisa Queen mtoto mzuri, kuingia kwenye ndoa ni riziki kwa sababu unajua kuolewa ni riziki.
We.
Kapata yeye riziki kaolewa. Kwa sababu mwanaume ndio anaooa. Yeye Manara kamuona mtoto mzuri kaamua kumuoa. Na Dulla naye atampata mtoto mzuri atamuoa. Mbona mjauliza maswali kipindi Dulla amemuoa Zailisa?
Dulla naye alioa Zailisa.
Ndio alioa, ndio riziki imeisha basi kila mtu anaendelea na maisha yake.
We riziki. Kwa hiyo Zailisa kwa Dulla riziki iliisha.
Iliisha na kwa maana atakaa riziki ikiisha atakuwa tofauti. Kwani Manara ndo kaza kumuoa Zailisa? Si alioa wanawake wengine, riziki imeisha wako pembeni na sasa hivi anaendelea na maisha mengine.
We riziki.
Kila kitu kinaenda kwa riziki.
We riziki ikiisha imeisha.
Riziki. Riziki ikiisha mambo mengine yanaendelea na maisha mengine yanaendelea.
Au sio? Wewe sasa hivi unatamani kumuona Dulla Makabila anamuoa mwanamke wa aina gani?
Natamani aoe mwanamke ambaye hitaji lake la moyo, ambaye amempenda mwenyewe kutoka moyoni na wamependana. Ndio mimi natamani nione hivyo. Kwamba Dulla kampenda na mwanamke kampenda Dulla. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu anakurupuka kumuoa mwanamke asiyompenda, ni kitu ambacho hakiwezekani.
We.
Pambe kama pambe nyingine, ataona maisha mengine yataendelea.
Ni lazima ufuate moyo, unasema nini juu ya huyo mtu?
Sikia, kwa hiyo wewe hapo ulipo unaweza kuoa mwanamke ambaye umpendi. Unaweza kuoa mwanamke ambaye umpendi.
Yaani kabisa simpendi kabisa.
Afu ukamuoa. Dulla ana ubaya gani? Samboy mtoto mzuri hatari.
We Dulla handsome.
Handsome unamuonaje kwanza? Kila utakapomweka anakaa.
Dulla handsome.
Kila utakapomuingiza anaingilika.
Ngoja kwanza, Dulla ni handsome.
Handsome sana, ubaya gani jamani?
Jamani, comment huko, comment eh.
Sijui.
Wewe Dulla handsome.
Mzuri ndio jamani.
Mwene.
Sasa nyie ila nyie kiboko.
Sema unachunguza mpaka umejua ni handsome.
Jamani, si anaonekana hata watu wazuri Instagram si wanamuona. Wote wazuri.
Wewe mpaka ya Instagram wanamuona Dulla ni wa aina gani? Handsome.
Mzuri, mstaarabu.
Wengi wanasema Dulla hana pesa ambazo labda zingepelekea amiliki Zailisa. Hii imekaaje kwako?
Mimi sielewi kama ana pesa, ana pesa kwa sababu mimi sikai naye nyumba moja, sizunguki naye kwenye mizunguko yake nikamjua. Ujue mtu mwenye hela ni yule unaozunguka naye kwenye mizunguko yake, na mtu asiokuwa na hela ni yule unazunguka naye kwenye mizunguko yake. Mimi sielewi chochote. Mimi ninamuona kama tunavyoonana hivi, mimi na wewe vipi ndugu yangu, sasa maisha, familia, mambo vipoa na hivyo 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 hivyo.
Mwenye pesa anaonekana tu kwamba hapa zipo.
Sawa, si zinaonekana. Zionekane.
Au sio? Mziki wa Dulla unauonaje kwa mtazamo wako? Na kwa sababu Dulla aliachia ngoma inaitwa Furahi baada ya kuachana na Zailisa. Ile ngoma ilizua gumzo kwamba Dulla Makabila ameimba vijembe mle ndani baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake.
Mimi hapo sielewi.
Yaani baada ya kuachana vijembe huwa ni vingi sana. Labda shida iko wapi? Yaani kwa mfano wewe mwene umeachana na mme wako, halafu kienda huko unaanza kumtungia taarabu ama mziki ama vijembe vyovyote vile.
Mimi naona nyimbo, mbona kuna watu wanaimba nyimbo, ina maana nyimbo zote zinazoumbwa ni nyimbo za mafumbo anafumbiwa mtu. Hizo nyimbo zote zinazoimbwa, maana kuna nyimbo nyingine zinaimbwa ni nyimbo za mafumbo.
Wewe hujawahi kumsema mwanaume ambaye uliachana naye?
Jamani. Sasa kwani kuna mtu kasema alioachana na mwenzie, kuna mtu anamsema mwenzie? Kuna mtu anamsema mwenzie alioachana naye? Bwana achana na mimi bwana.
Ndio kama hivi mambo ya nyimbo nini?
Sasa nyimbo mtu si anatoa nyimbo jamani, anafurahisha mashabiki zake jamani. Mbona yeah.
We. Yeah.
Bwana msiwagombanishe watu kwa sababu kila mtu anaendelea na maisha yake, yule kwenye ndoa yake katulia na huyu yuko na maisha yake anaendelea na kazi zake. Kwa nini sasa mnaanza hiyo ya za nini jamani? Tuacheni hizo habari.
Yule jamaa bado anakuroga?
Nani?
Yule jamaa au siku hizi ameacha kukuroga?
Yupi?
Yule baba, yule jamaa.
Yupi?
Yule ambaye alikuwa anakuroga roga yule.
Mimi silogwi na mtu.
Unazingatia nini kwenye kazi yako?
Kwenye kazi yangu nazingatia, naheshimu kazi, na waheshimu producer wangu, na waheshimu wafanyakazi wenzangu, wasanii wenzangu, makameramani wangu, yani wote wanaohusiana kuhusu mambo ya sanaa, huwaga na waheshimu vibaya mno. Naheshimiana.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili. Hongera sana.
Na wadada wawili.
Wa kike. Okay.
Na Mary na Vivi.
We. Lakini hatuoni ukiwaweka mtandaoni kwamba jamani hawa ndo watoto wangu hawa mimi hawa.
Sitaki watoto kuwahusisha na mitandao.
Unazingatia nini kwenye ndoa yako?
Nazingatia heshima, ustaarabu, kujali na kuthamini.
Neno moja kwa Dulla Makabila.
Nawapenda sana. Nampenda sana Dulla.
Instagram jina gani?
Mwenedi.
Mwenedi.
Mwenedi, Mwenedi.
Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTVTanzania, nawapenda sana. Mwah.